Mimi hapa nitaongea kwanza kuhusiana na career yangu kwa sababu nimeguswa, lakini pia nitatoa elimu kidogo. Mijadala kama hii ndio watu wanapata elimu kwa kina. Mimi nimeona sawa tu kwa mtu kukasirika, kuongea kwa jaziba, kutoona thamani ya Bongo Movie katika eneo hili. Niliona sawa tu. Lakini kuna kitu kimoja labda mimi niwaambie. Kwenye dunia kuna mambo mawili. Kuna onyo na mfano. Sasa ni mbaya sana ukiwa onyo. Ni bora uwe mfano kwa wenzio. Jamaa kuona kabisa thamani yetu ya sisi kuwepo hapa. Yaani alituona kama ni watu ambao hatuna msingi kabisa kuwepo. Yaani ni sehemu ambayo tumepotea. Nikawa na kuna lugha moja hapa ilikuwa inanichanganya, movie zao. Nikajaribu kuuliza meza, tunachojadili hapa, hizi movie ni zao hawa? Yaani hawa ndio wenye movie, kwa sababu wanavyoongea ni kama wamiliki. Yaani kawa najenga kesi ili nione ni kweli hawa, kwa sababu ndugu yangu yule alishauti, alitishiwa maisha na Mlagalila. Nikaamini yeye ndiyo mwenye maisha. Yaani niliamini hivyo ni yake. Lakini muda mwingine inawezekana, unajua kuna sifa za ndani na za nje. Inawezekana unatengeneza mfumo ili upate sifa nje, lakini mbaya ikikugharimu. Niliamini kabisa yule jamaa yale maisha ni yake. Kwa hiyo anapozungumza kwamba anatishiwa maisha yake, kwanza nikampa haki ya msingi, maisha ni yake. Lakini nikarudi kwenye movie, najaribu kuuliza hawa ndio kina Anodi? Yaani najaribu kuuliza hilo swala kimsingi, kwa sababu kinachong'ang'aniwa hapa ni kwamba wanaonewa kuletewa na watu. Kwanza hawana taarifa kwamba ni kweli hawa mabwana wamesajili, hawana hiyo taarifa. Ila walizungumza kama wanazo. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kilinichanganya kidogo, lakini nikasema pengine hawakupata taarifa, wapeni muda. Sasa mimi niwafundishe kitu kimoja. Serikali inapokuja popote wanakuja na mtego, kama mheshimiwa pale alivyozungumzia mtego. Wakikupa fursa wewe kuongea, wanaweza kukuingiza kwenye 18. Alafu kaenda kuwa onyo. Sasa unaona hapo amesema bwana Janabi ni yangu namkabisha. Kesho akikukamata si utakuwa wewe ndio ulobisha. Yeye akakuonesha vithibitisho. Too late. Sasa mimi nizungumzie kwenye swala la kudownload. Mimi nilikuwepo katika key ya mwisho miaka fulani tulikuwa tunapambana Bongo Movie, baada ya kuona thamani yetu iliondolewa na tuliungana na serikali kama ninyi mlikuwepo. Mimi ndo kipindi kile nilitoa filamu ya Nabii Mswahili, nikaungana na kipindi kile kulikuwa na watu wanaitwa Wamachinga. Kulikuwa na chama cha Wamachinga ambao wanauza zile sinema kwa kutembeza. Nikaungana nao kwa sababu niliamini kwamba sawa pamoja, wakasema sinema hizi mbovu nini, mimi nikaingiza sinema ya Nabii Mswahili na wao wakawa nazo. Wengi walizichukua ili wakatoe mfano kwa watu kwamba bwana, si unajua Bongo Movie wanafanya filamu mbovu. Wakawa wanachukua zile sinema zangu wanawapa watu bure. Mwisho wa siku watu sasa wakawa wanataka zile za bure. Mimi nadhani tulikaa kikao Mbagala, kipindi kile mimi nilikuwa mwenyekiti. Nikamwambia nyinyi ni ndugu zangu, kwa sababu chochote duniani lazima uanze na wewe. Nimekupa mfano, jamaa alisema maisha yake uanze na wewe. Chochote cha ndani ukikizungumza, yani haiwezekani ukaenda serikalini ukasema sikiliza, sisi tunataka hizi sinema za Anodi tuachane na za Madebe. Madebe hatusaidii kitu. Kesho utatokea uchaguzi, watakuita njoo tutafutie Anodi. Utasema sijui, ndio unaonekana hopeless. Kwa mimi kwanza nimejifunza kwamba kumbe kuna maisha ya mtu, na nyinyi jifunzeni leo kwamba kuna mtu chake, alafu kuna mtu yatumia idara ya serikali. Sijui nimeeleweka hapo. Sisi tumeingia huku Bongo Movie, kwanza jukumu la serikali mojawapo ni kuweka maadili kuwa salama. Maadili ya Mtanzania, mimi naamini, sijui nyinyi wana Mbeya, haiwezekani Anodi akatangaza utamaduni wa Tanzania. Sijajua, lakini kwa sababu kunaona kama kuna theory nyingine, ila mimi naamini maadili ya Mtanzania yatatangazwa na Mtanzania mwenyewe, si ndio hivyo? Sasa hata alivyokuja hao Moja Movie, sisi tulianza kucomplain kwa sababu hao walikuwa maadui zetu, ma DJs.
Sisi tunabidhaisha Kiswahili, watu wanaingiza hapo za kimuvi kuondoa Kiswahili, maadili yakamong'onyoka, watu ikawa nguo ya kike kadri inavyopungua kitambaa ndio inapanda bei. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamefuata mfumo wa nje, na hapo alisimama watu kama Icon, si ndio hivyo? Nguo ya kike kadri inavyopungua kitambaa ndio inapanda bei. Ashia kumu si matusi. Zamani ilikuwa unafunua chupi uone tako, sasa hivi unafunua tako uone chupi. Ndio maadili hayo. Sijui mnanielewa? Maana lazima tuzungumze serious ili tuelewane. Sasa ilivyokuja hii kampuni, sisi harakati zetu zilikuwa tuje tukamate wenyewe. Yaani tuko tuna uhakika tukija hapa tutakutana na sinema zetu. Ukileta hiyo sheria ya kudownload, tunakupa mkataba wa YouTube na sheria yao. Hakuna neno download, utatueleza umepata wapi. Sasa wewe ndio utatuambia. Mimi hapa nimeona imetajwa Chasambi. Mimi sijawahi kuona Chasambi, hajawahi kunipa hela. Ila nishawahi kujaga hapa Mbeya na nikakuta movie zangu katika library tofauti tofauti. Na hata ilivyotafsiriwa Chasambi imeonekana kama chama cha sanaa Mbeya, sio cha kuuza filamu. Sijui labda huko ndo maana unaona mambo yapo tofauti tofauti. Yaani inawezekana chama cha sanaa kikawa kazi yake ni kuuza filamu. Sijui unanielewa sijui. Sasa walipokuja Umoja Movie tukakaa nao tukasema kuliko kwenda kuwakamata tuanze kusumbuana sumbuana na serikali. Nchi hii sasa hivi tunataka utulivu, sinema hizi zifike kwa walengwa, utamaduni, ili hawa ndugu zetu ambao mimi nimefanya kazi na ninyi tuweze kufanya kazi kwa pamoja, tuungane ili na wao wana access sasa ya kuangalia hata hizo sinema zetu, ili mradi hata nyumbani kwao utamaduni kidogo unakuwa. Sawa, sisi tunatengeneza kule, tunauisha utamaduni, nyinyi huku mnaangalia, mnafanya biashara za nje, hatukatai. Itafika wakati sisi tutakuwa na uwezo wa kutengeneza soko la ushindani kwenye hili taifa letu. Lakini ukisema kwamba hawafai, sasa sisi tutajiuliza hatufai. Kesho utasema kwamba bwana sinema zao sio nzuri, ni mbaya, ni mbaya eh. Sasa hii mbaya muda mwingine inatumika kama icon. Mimi nishawahi kuambiwa kuna harusi mbaya. Yaani harusi nayo mbaya. Yaani mtu kashuti harusi afu harusi mbaya. Yaani harusi ni wao wao ila ni mbaya. Kwa hiyo inatumika kama ni logo. Kwa hiyo mimi niwaombe tuungane. Ngoja niwapeni kitu kimoja. Ukishindwa kupambana na wabakaji, blaza lala ufurahie mchezo. Yaani haiwezekani ukose vyote. Ukishindwa kupambana na wabakaji, lala ufurahie mchezo. Sijui mnanielewa? Inawezekana nawapa shida, lakini lazima tuelewane. Mmenielewa? Kwa hiyo nani hawa Umoja Movie wameshajipambanua. Ma DJs wamejipambanua. Sisi wenyewe tuko kama ninyi, tunajua ma DJs ni watu tu wanaotoka, kwa sababu kuna muda mimi niliona list ya ma DJ ambao kipindi hiko ukiwapiga picha pale ukisema hawa sio majambazi, wewe ndio unapigwa. Sasa sio format nzuri na wala haimpendezi mtu. Sijui unanielewa sijui. Kwa hiyo mimi niwaambie, sisi Bongo Movie tupo kwa muktadha wa kwamba na ninyi muweze kuchukua na hizo sinema ili muweke, mtajua nyinyi sasa, muweke kama sinema zenyewe au kifungashio, ili mradi tu ujumbe ufike kwa jamii, kwa sababu tuna jukumu pia la kulinda maadili. Na sisi tukiungana na ninyi, mimi nafurahi kwa sababu naliona soko langu lingine, yaani naona kabisa Mbeya kuna soko, ili kesho na kesho kutwa tukiwa kama tunataka kuuisha utamaduni wetu, tuzungumzie mazuri ya Mbeya, tutasimama kinara tukisema pale Mbeya sasa kuna watu wa library ambao wataona sinema zetu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ninyi mtakuwa na nguvu ya kusema hiki hatukitaki na hiki hatukitaki kupitia kampuni ambayo mnafanya nayo kazi. Mkawaambia nyinyi Umoja Movie, unajua huyu Madebe anachokifanya hizi sinema kama sipata kasi hatutaki. Manake mnapo pa kufanyaje? Pa kusemea. Na mimi kwa sababu pale ndio key, nitajifunza kutengeneza sinema bora na zenye tija katika taifa langu. Kwa hiyo hii itakuwa imesaidia na ninyi mtakuwa kama mabalozi wa kueneza ujumbe bora. Sio sawa sisi tukiendelea kuona kila siku utamaduni wa nje, kwa sababu hapa tunao Watanzania. Mimi nishawaona wazungu wamekuja huku na wakaondoka na utamaduni wao. Yaani mzungu kaja Bongo afu kaondoka akiwa mzungu. Ila mimi nishaona wabongo wameenda Ulaya wamerudi wamekuwa wazungu.
Sasa kwa muktadha huo, hiyo sio sawa. Sasa ili sisi yani mimi sioni kama ni njema ninyi kusimama kama mawakala wa utamaduni mwingine. Hii mimi sioni kama imekaa sawa. Kwa hiyo sisi tukaona ninyi msiwe mawakala wa utamaduni mwingine, kesho na ninyi mseme, kwa sababu sasa hivi nadhani nilisikia Arusha hili swala kwamba ninyi mnaitwa maafisa burudani. Maafisa burudani ambaye sisi tutengeneze muwe na sifa pale, umoja wenu uwe na tija, lazima kuwe na chandani. Sijui mnanielewa ndugu zangu? Kwa hiyo mmezungumza vizuri sana, niwapongeze. Mmezungumza kwa sababu kuna vitu vimewakwaza. Sasa hivi vitu ni vya majadiliano. Kuna vingine vimegusi kwenye chama ambacho moja kwa moja kuna changamoto imetokea, vimegusi kwenye kampuni, kuna vitu vimetokea, ndio tukubaliane sasa ili twende. Lakini tukikubaliana katika muktadha wa kwamba bwana sisi tunataka orodha ya nani uzao hawa ili hizi nyingine tuibe. Sasa unakuwa mwizi. Yaani tunakubaliana kwamba wewe uwe mwizi. Kesho na kesho kutwa wewe mwenyewe akija anauliza katika taasisi ya kiserikali, ukienda huyu sasa tumwajibishe, nini kinatokea? Tunakuwa tumekupoteza. Kwa hiyo naongea kwa niaba ya wasanii wenzangu, muelewe kwamba tulikubaliana tukasema kwa sababu ndio wameanza Umoja Movie tunakwenda nao. Ninyi mkiona Mbeya sasa hata inabidi Chasamba ikasajiliwe ianze na yenyewe kutangaza movie, itakuwa italeta challenge, ni kitu kizuri. Yaani usikatae jambo. Cha mwisho nawaambia, kama kichwa kitashindwa kuongoza mwili, hatari kubwa ni mwili kuongoza kichwa. Asante sana.